Guys, kuna matukio mengi ambayo yalifanywa ile siku ya kuamkia jana kwenye zile tuzo ambazo tuliona kwamba Diamond ameweza kujipatia tuzo pale, lakini pia na mama watoto wake wawili wale, mamake na Nillan pamoja na Tiffah, aliweza naye kujipatia tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Sasa kwenye hizi tuzo za wanaziita wenyewe NFTA, kiukweli tuliona jinsi gani ambavyo watu wengi walifurahi kuona kwamba hazikuwa za bure. Sasa kwenye zile Trace Awards Diamond alifanya ya kwake, na kiukweli kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika na watu wali appreciate wakasema yes, huyu ndo Diamond, unaona wamefanya vizuri. Sasa Diamondplatinumz alikuwa na watoto wake. Katika matukio ambayo mimi nimeyapenda ni matukio ya Diamondplatinumz pamoja na watoto wake, jinsi ambavyo tumeona watoto wake sasa hivi wameanza kuchangamka. Kwa mfano mimi nikimzungumzia NJ, yani Naseeb Junior, ameanza kuchangamka sana. Mimi mpaka nimependa jamani. Yani katika tukio la kwanza ambalo nililipenda katika yale matukio yaliyofanyika ile siku ya Trace Awards ni tukio la mtoto wa Diamondplatinumz Naseeb Junior ambaye alizaa na Tanasha Donna Oketch, mtangazaji lakini pia ni mwimbaji. Kiukweli ni tukio la huyu mtoto kuchangamka, amechangamka mpaka raha. NJ amechangamka mpaka raha. Mimi nimependa, mimi kama mimi kiukweli nimependa sana, amechangamka. Unajua huyu mtoto alikuwa na kaupole fulani hivi, lakini sasa hivi amechangamka sana. Lakini tukio lingine nililopenda ni jinsi ambavyo Diamondplatinumz alikutana na Davido, walikutana na tutegemee vitu vingi sana, na maybe tutegemee collab kati ya Davido na Diamond tena kwa mara nyingine. Sijajua ni kweli itakuwepo collab au aje, lakini niliona kabisa jinsi gani ambavyo walikuwa wanazungumza na walikuwa wanafanya vitu vizuri na vitu vingine vingi, wakakumbatiana, wakazungumza vitu vingi, yes kabisa. Yeah, tutegemee vitu vingi. Mimi nimeipenda sana. Yani nimeipenda vile Davido kamchangamkia Diamondplatinumz, mimi nilipenda sana. Lakini pia tumpongeze Diamondplatinumz jamani, ameshinda tuzo ya msanii bora kutoka East Africa, ambako alikuwa anawania hizo tuzo na wasanii waliokuwa kwenye listi, walikuwa wasanii kibao tu, lakini Diamond akabahatika kuibeba yeye. By the way, he is good. Diamond ni msanii mzuri kwa East Africa jamani, sio uongo. Kwa hiyo best artist East Africa kwenye Trace Awards alichukua Diamondplatinumz kwenye best artist wa East Africa. Familia imependeza sana. Kijana alikuwa yuko na mama yake, lakini pia na wajukuu. Kwa hiyo Tiffah alikuwa amependeza, lakini Tiffah inaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa hajapenda kabisa kushikwa na Zuchu, yo kushikiwa gauni. Sasa sijajua ni hajapenda kushikiwa gauni au ni hiyo nguo inamkera au nini hajapenda, maana ukimwangalia utajua tu, yani it's like yeah, hajapendezwa kabisa, yani anamvuta Zuchu kabisa. Ila ndo hivyo, performance ya Diamond ilikuwa ni nzuri sana kwenye usiku wa tuzo za Trace Awards Rwanda, na alifanya vizuri sana, aliperform vizuri, na mpaka kuna watu wakasema yani kiukweli ile performance aliyoifanya Diamondplatinumz it was amazing, na amazing ilikuwa amazing. Lakini pia katika tukio lingine ambalo mimi nilipenda na kulikubali ni tukio la performance ya Zuchu, lakini watu walikuwa wametulia hawashangilii. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini ndo hivyo, watu wakaja wakacomment wakaanza kusema Zuchu bado kwenda international, bado angewaachia kina Abigail Chams kwa sababu nyimbo zao zinashawishi watu. Ina maana hawajafurahia kwa sababu Zuchu nyimbo zake nyingi ni za Kiswahili. Sijajua kama kuna uhalisia, maana lazima upige mwingi. By the way, hata ukiangalia ni kweli watu walikuwa hawajachangamka kiivo, yani wamemshangaa tu, lakini zile kushangilia shangilia hawana, kwa sababu watu wa Rwanda bwana wengi hiyo language Kiswahili labda wanaoelewa ni wachache, sio wengi, unajua. Maybe inaweza ikawa ni sababu, lakini pia alijitahidi. Mwingine ambaye alifanya ikawa amazing hii siku na pia alipendeza ni Zari the Boss Lady, alidamsh, lakini pia it was amazing kwa upande wake. Na Zari alikuwepo kwenye tuzo na alipata mwigizaji bora wa kike, alipata hiyo zawadi na alifanyiwa pia Ano, na alizungumza vitu vingi sana. Na by the way, mimi nampendaga Zari kwa sababu bana, Zari anaga unafiki. Yaani Zari kwenye unafiki ni vitu viwili tofauti, anaga kabisa, na alionyesha kabisa kwamba yeye alifurahishwa na amefurahishwa na vingi, na sio kitu kimoja tu, lakini amefurahishwa na vingi. Sasa Tiffah na Nasib wanavyogombania mkono wa baba, ila watoto wa kike kwa baba zao waambii kitu, kwa sababu unaona wako wengi, yani NJ pamoja na Tiffah pamoja na Nasibu, yani sijui Diamond hapa hajikate mkono. Anyway, ila ndo hayo matukio ambayo kiukweli yalikuwa matukio ya kufurahisha, matukio mazuri. Sidhani kama kulikuwa kuna tukio baya. Haya yote yalikuwa ni matukio matano ama zaidi, kwa sababu kuna tukio nimekusogezea la Diamond alivyofanya performance ilinoga, it was amazing. Lakini kulikuwa kuna tukio la Diamondplatinumz alivyokutana na Davido, it was amazing pia. Lakini tukio lingine ni Diamond alivyokuwa anapata picha za pamoja na watoto wake, alivyokuwa anapata picha alafu NJ kuonekana sasa hivi amechangamka sana. Lakini pia ni picha nyingine ambayo mimi nimeweza kusogezea na ni picha nyingine nzuri, jinsi ambavyo Zuchu alikuwa anamvuta Tiffah ile nguo, yani it's like Zuchu anavomshika nguo Tiffah hajapendezwa. Lakini nyingine ni performance ya Diamondplatinumz, it was amazing pia, ilikuwa ni performance nzuri na ni tukio ambalo limependwa na watu wengi sana na watu wengi wamefurahi. Na tukio lingine pia ni Diamond kupata hiyo zawadi na kupata tuzo as a best artist wa East Africa, na kweli he is the best one kwa East Africa. Lakini na Zari the Boss Lady pia alivyoweza naye kujipatia tuzo kama best female katika uigizaji huko Rwanda. Na tukio lingine ambalo lilikuwa la mwisho ni jinsi ambavyo watoto hawa walikuwa wanagombania mkono mmoja wa baba, yani Tiffah pamoja na NJ. Najua NJ ni last born, alafu Tiffah ni mtoto wa kike wa kipekee, kwa hiyo hapo ni changamoto kidogo. Watoto wa kike bana na baba huwezi kuwatenganisha, uwaga ni hivi na hivi, yani wanapatana sana. Anyway, kama ambavyo tumeona jamani, na Zuchu naye alifanya performance, lakini naona watu wa Rwanda hawakumuelewa Zuchu. Sijajua kama ni mimi naona hivyo au ni kweli ipo hivyo, lakini ndo hivyo, kama watu wa Rwanda walikuwa hawajamuelewa kabisa Zuchu, yani walikuwa hawajamsoma vizuri. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kingine kitafanyika kizuri for this year ahead. Lakini kwa hiyo ya kwanza tayari nimesha kusogezea na nimekuambia hayo ndo matukio ambayo yalikuwa ni amazing, and amazing was amazing. Yalikuwa ni matukio mazuri sana kwa ile siku, na kiukweli watu wengi wamefurahi wakasema yes, hii ndio kitu sisi tunataka. Tunataka tuone wasanii wa kibongo wakienda international, wakifanya vitu vya kitofauti, watu wa enjoy, wafurahi. Ndivyo vitu ambavyo sisi tunavitaka. So hayo ndio matukio yaliyofanyika usiku wa kuamkia jana kwenye Trace Awards na walionoga, na matukio mazuri ya kufurahisha ndo hayo hapo.